Zangu Waislamu, katika mwezi huu tulionao, mwezi Muharram, kuna sunna ambayo iko mbele yetu na ni muhimu sana tukazinduana kuhusiana na sunna hiyo, nayo ni sunna ya kufunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, inaitwa Ashura. Hii ni sunna ambayo imesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na imerekodiwa katika vitabu vya hadithi. Katika hadithi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wasiyamu yaumu Ashura, ama mtu atakayefunga siku ya Ashura tarehe 10 mwezi wa kwanza Muharram, ahtasibu ala Allah, natarajia atapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata allati qabla, ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Hii ni fadhila kubwa ndugu zangu. Funga siku moja, madhambi yako madogo madogo yote uliyoyafanya katika miezi yote 11 iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe. Ofa kubwa sana ambayo haipaswi mimi na wewe ndugu yangu Waislamu kuikosa. Na sababu ya kufunga siku ya Ashura imesimuliwa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina katika hijra, faraa al-yahuda tasumu yawm Ashura, akawakuta Wayahudi wanafunga siku ya 10 ya mwezi Muharram. Faqala ma hadha, akauliza kwa nini? Qalu hadha yawmun salih, wakamwambia hii ni siku njema. Hadha yawmun naja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwaokoa Banu Israil kutokana na adui wao ambaye alikuwa ni nani? Firaun. Fasamahu Musa, Musa alayhi salam akafunga kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuokolewa. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Kwa hiyo na mimi vile vile nitaifunga siku hii. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile na akaamrisha Waislamu waifunge. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliwaambia masahaba, kama nitakuwepo mwaka unaokuja, la asumanna tasua wa Ashura, kama nitakuwepo mwaka unaokuja nitafunga siku ya 9 na siku ya 10 kwa ajili tu ya kukhalifiana na nini, nafunga ya Mayahudi. Kwa hiyo ni moja katika sunna vile vile mtu kufunga tarehe 9 na kufunga tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tujitahidi, Allah akitupa nguvu na uhai, kufunga katika masiku hayo yanayokuja. Lakini angalizo ndugu zangu, katika siku hiyo ya Ashura kuna mambo mengi yanajitokeza. Kuna watu utakuta katika mwezi huu, katika tarehe hiyo 10 wanaomboleza, wanatoka na majeneza barabarani, wanavaa nguo nyeusi, saa nyingine wanajipiga kifuani na wana. Hii haina uhusiano wote na ibada hii ndugu zangu. Wao na imani yao, wanafanya imani yao, lakini haya mafundisho ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kile wanachokifanya ni maombolezo na huzuni ya kifo cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. Na inshallah Mungu akitujalia, kutupa na afya, tutakuja kuzungumzia matukio yaliyotokea ya kuuawa kwa Hussein, ili Muislamu aweze kuelewa na kupambanisha kati ya hivi vitu viwili kwamba havina uhusiano. Tarehe 10 ile haina uhusiano na ibada ile ambayo wao wanaifanya.